Ni majonzi mazito ambayo tunayaona kwa sasa, na kibaya zaidi mama yake na Gumbwa ameshafariki, japo sio kwa mujibu wa majibu ya daktari au idhinisho la daktari, ila kwenye series mama Gumbwa hatunaye tena. Je, hii nyumba ni nani atabaki nayo ingawa Gumbwa mpaka sasa hajulikani alipo? Sina hakika kama Gumbwa atakuwa amejua, ila dalili ni mbaya sana. Nina imani Gumbwa ni mzima. Huko uliko Gumbwa, tunakungoja uje kikurambe, kwa sababu haya maumivu ambayo mama anayapata unastahili wewe kuyabeba, maana wewe ndiye uliyetaka mama mpaka atupotee kwenye hii series. Muda huo tumeshapata majibu ya swali letu ambalo tulifanya prediction kuwa ile ndoto ya Happy lazima itatimia katika next episode. Nadhani wote tumeona uhalisia na fact ambazo tuliweza kuzijadili. Perfect. Leo tuanze hivi. Ruta na Tifa wameonekana kutoka hospitali ili kujua hali ya kiafya kwa upande wao na upande wa maendeleo ya mtoto pia, na tabasamu ambalo wanalo linatupa majibu sahihi ya swali letu ambalo lilikuwa kizungumkuti kwa upande wetu juu ya hali ya maambukizi aidha ya ukimwi au gono kwa Baisa. Je, litakuwa limewapata hao wengine kwa maana ya Happy, Latifa na Gumbwa, bila kusahau Ruta? Lakini pia tukajiuliza vipi kuhusu usalama wa afya ya mtoto, na hatimaye tumepata majibu kuwa wapo salama baada ya kuona hawajatoka kwa hospitali au zahanati wakiwa na red eyes. Furaha yao inaonyesha kuwa hawa raia wengine waliobaki wapo salama. Sasa hofu yangu kwa sasa ni kuhusu kukosekana kwa Gumbwa. Kunaweza kuwa na utata kwa upande wa Happy, maana mara ya mwisho huyu rafiki yake na Tifa alipokutana naye alimjuza maneno mazito ambayo huenda Happy akaja kukabiliwa na tuhuma za upotevu wa Gumbwa. Nasema hivyo kwa sababu kama mama yake na Tifa akaripoti rasmi swala hilo lianza kufanyia uchunguzi na utafiti mzito mbele ya jeshi la polisi, hasa kwa kumtafuta mwanaye Tifa, basi Happy anaweza kuwa mmoja ya watu ambao watashikiliwa na jeshi la polisi ili kufanyiwa uchunguzi dhidi ya kupotea kwa Gumbwa, ambaye akipatikana anaweza kuwa msaada wa kujua Latifa yu wapi. Na kibaya zaidi, huyu mama yake na Latifa alipokuwa anafanya mazungumzo na Baisa, nilikuwa nikisubiri kusikia Baisa anasema Latifa ni mwanamke mwenye ujauzito wangu, lakini haikufanikiwa kutokea. Sasa ni ipi hatma ya Baisa kumpata Latifa na ipi hatma ya Gumbwa kupatikana? Well, hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Nimeingiwa na wasiwasi sana baada ya mama yake na Tifa kumpa onyo kali Kipepeo kuwa kwa kumwambia kuwa mimi sio mtu wa mzaa mzaa, ninakuomba na kukupatia hii pesa uifanye kazi yangu kwa weledi na ufasaha mkubwa, kuhakikisha kwamba Gumbwa anapatikana ili aweze kutujuza je, Latifa yu wapi? Sasa hili tishio ambalo mama yake na Latifa amempatia Kipepeo linanipa ukakasi kwamba huyu mama huenda akawa na kitu nje ya mwonekano wake, yani anaweza kuwa ni mtu mzito kwa kiasi fulani hivi. Huu ujumbe unafikirisha sana na kujiuliza maswali kadhaa. Je, mama Latifa anaonekana mkali? Ndiyo, ni kweli, ila ndani ya ukali wake na maagizo kwa Kipepeo yanaashiria kuwa huenda kuna matukio mabaya ambayo yanaweza kumkuta Kipepeo, japo keep in mind that yawezekana ni maneno ya kawaida sana na yasiwe na picha yeyote ya ubaya kumkuta Kipepeo, ila hizi pesa za uchumi wa umbea umbea zinaweza kumtokea puani mtu hizi. Then prediction review ya tatu, muda wa Happy kuishi na Samir umefika, maana kwa sasa Happy hana mfariji zaidi ya Samir, na Kipepeo ndio mtu pekee ambaye kwa muda mwingine huwa anampatia faraja na kumshauri baadhi ya mambo, na kwa kuwa Gumbwa hajulikani alipo, kama katoroka au kajinyonga baada ya kuona mambo ni magumu, haijulikani. Muda huu ni wajuze kwamba impression au mwitikio au mvuto wa matukio katika hii series ya Love Bite umeanza kupungua, na hii inaonyesha kuwa dalili sahihi za kuwa series inaelekea kuisha umefika. Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimb, and within the video tutakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yatakuja kutokea au yanakuja kutokea kwenye next episode ya Love Bite series. So far nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia na kuwa nacho makini ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye account ya BONCENA Got Talent kwenye YouTube ili uweze kuelewa kwa upana zaidi. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media and ni mgeni pia na Love Bite series, Ukafanikiwa kuzingatia maelekezo ninayokupatia, hakika huwezi jutia kufuatilia prediction review kutoka hapa Kibox Media, maana utapata best understanding mpaka ufurahie mwenyewe. Baada ya kukujuza hayo, sasa twende kazi. Unfortunately, tukio la mama yake na Franci kutuaga katika series limeniuma sana, hasa maneno ambayo nimeyasikia mama akiyazungumza na kuyatamka kwamba mbele ya Happy juu ya kumtafuta mwanaye Gumbwa ili amuombe msamaha. Imagine, yani mama anahisi amemkosea mwanaye kwa maneno ambayo alimpatia mpaka imefika tamati haonekani. Hii ni dalili tosha kuwa Gumbwa laana itakuwa inamtafuna kwa upana mkubwa. So hili tukio limenigusa sana. Muda huo nimefurahishwa na faraja ambayo Samir anampatia Happy. Hakika Mungu ni mwema sana. Happy lazima furaha irejee kwa sababu hata jina lake lina tafsiri nzuri yenye maana ya furaha, na mtoto atapata malezi bora sana. Na kipindi Happy na mumewe mpya wanakula bata ndicho kipindi ambacho Gumbwa kama atakuwa hai atakuwa anatafuna kokoto kujutia matendo yake. Then nimependa sana kitendo cha Happy kuweza kumjuza rafiki yake Kipepeo walau atenge muda siku moja walau amjue Mungu. Unajua ile kwamba Happy amekuwa akimpenda sana Mungu na akimtumainia sana na mambo yake mengi yanakwenda kwa njia ya kumtukuza Mungu. Sasa anapomwambia rafiki yake Kipepeo kwamba achana na waganga, jifunze kuwa karibu na Mungu, ni jambo jema sana. Kuna muda wanawake huwa wanakuwa na mtazamo chanya kwenye maisha ya kawaida. But naomba Happy aje kumsamehe Gumbwa kama yu hai, pindi akikuja kuomba msamaha itakuwa ni very impressive sana. Then sijapenda kitendo cha Gumbwa kutokomea kusikojulikana na kumwacha mama yake aliyemkana kuwa peke yake na maumivu makali ya moyo. So vijana, mna haja kutupia jicho juu ya hili ambalo mnaliona. Boni Mwaitege aliimba akasema, mama ni mama hata kama umemzidi uwezo wa namna yoyote ile, huyo ni mama yako. So far nimefurahishwa na kitendo cha Ruta kufika zahanati na kujua afya zao. Kisanga kitakuja pale ambapo Baisa atakuja kumwambia Ruta moja kwa moja au ana kwa ana kwa bana, hiyo mimba ambayo ipo ndani ya tumbo la Tifa ni ya kwangu na sio ya kwako. Hapo mimi nitakuwa pembeni kingojea vita vipigane, then nione nani atakuwa mshindi. Japo kabla niondoke nikuache na swali, je, unadhani Gumbwa yupo wapi? Katoroka, kajiua au katekwa? Maana mara ya mwisho aliondoka akiwa nyumbani kwa Happy na ni wiki sasa haonekani. Drop comment yako hapo chini, mimi nipo hapa kupokea maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language if possible when you see barrier in writing Swahili language. I will respond it effectively or not. Bye.